Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafuta tukutana kwa zote mtandao mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto akiwa na mume wake mpenzi wake ambaye anaitwa Kev. Anaitwa Kevin. Sasa kuna video hapa ambazo zimeweza kupostiwa na timu Hamisa, mwanadada Hamisa Mobetto akienjoy kweli kweli. Bado wako kule China, bado wako kule China. Unaambiwa mambo ni moto kweli kweli. Hamisa haelewi chochote, yaani kama ni biashara za vitenge mara si nini nini, huenda si tusimuone akisumbuka tena kutangaza mara biashara oh, mara si Mobetto nini nini, huenda tusimuone. Ameshawachia duka watu wengine. Kama ni mamake ni mamake, kama ni wafanyakazi wako bize wanaendelea na kazi, lakini yeye yuko bize na mwanaume wake. Hamisa wanasema kwamba alikuwa hajawahi kupata mwanaume wa aina hii, yaani mwanaume ambaye anajivunia uwepo wako wewe. Hamisa hiyo bahati alikuwa hajawahi kuipata, kwa hiyo ameipata this time, hataki kabisa hiyo nafasi itoke tena. Yeye anachopambana sasa hivi ni kuhakikisha yule mwanaume anamweka kwenye kiganja. Kwa hiyo anamwekaje? Basi ni kumpa mapenzi ya moto ili mwanaume awe anakumiss kila wakati. Anasema kwamba we mwanamke, mimi nakukumbuka, lini unarudi tena, lini tuonane tena. Ndio kitu ambacho mwanadada Hamisa Mobetto anakifanya kwa sasa. Penzi limetaradadi, mapenzi yamenoga kwelikweli. Sasa kuna hizi video ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na hawa timu Hamisa wameweza kuchukua hizo video na kuposti zikimuonyesha yule mwamba amembeba Hamisa Mobetto, amemnyenyua. Hamisa anafurahia kweli kweli, yani anafurahia. Ni vitu kama hivi alikuwa anaviona tu kwa wanawake wengine, au alikuwa anafanyiwa, lakini alikuwa anafanyiwa ile in private way, yani ile anakuwa amefichwa, lakini sasa hivi anakuwa wanamweka public, kila mmoja anaona hizo video. Tuone kwanza hizo video ambazo zimeweza kupostiwa na timu Hamisa, alafu tuone pia wanasema nini hawa ndugu na jamaa na ndugu wa Hamisa Mobetto baada ya kuona shemeji yao anaendelea kufurahia kwelikweli uwepo wa mwanadada Hamisa Mobetto kwenye maisha yake, yule mwamba ambaye kwa jina anaitwa Kevin. Kama tukuangalia hizo video unamuona Hamisa mwenyewe anaenjoy kweli kweli, anafurahia kweli kweli. Wanasema kwamba hii ndo mbaya sasa, naogopa, najihisi nimepata kifafa kikali, sauti yangu isiwachanganye na anabebeka na Kevin, anaitwa Kevin Sowax. Mnamuona kidali hajapoa, yani kikweli Hamisa anaenjoy kweli kweli sasa hivi penzi lake, yani alikuwa hajawahi kuwa hivi, lakini this time kila wakati anakuwa na furaha, furaha inazidi kuongezeka kwa sababu amekipata kila ambacho alikuwa anakitaka kwa muda mrefu. Kapata mwanaume ambaye anampenda Hamisa Mobetto. Kama mwenyewe kama unamuona Hamisa bebeki, sasa kuna mwanaume, kuna jitu ambalo lina miraba minne ambaye ni Kevin Sowax. Yeye anambeba Hamisa bila hata kufikiria naanzia wapi, anamnyenyua kabisa. Manake Hamisa kapata mtu ambaye ni gentleman kwelikweli, jitu la miraba minne ambalo lina kifua kikubwa alafu linajua mapenzi. Dada yetu kazama. Mwanzoni tulisema yupo na Likiloze, yupo na nani, lakini kumbe Likiloze naye ilikuwa ni one night stand. Wanadai watu kwamba ilikuwa ni one night stand baada ya kukutana Dubai kule, licha kuwa mhusika mwenyewe ambaye ni Hamisa Mobetto anasema kwamba hakuna chochote ambacho kilitokea, yani mambo ya mizagamuo haikuonekana, lakini watu wanasema kwamba zile kiss ambazo walikuwa na kiss na mwamba Likiloze ndio zinawaaminisha watu kwamba alizagamuliwa, licha kuwa yeye mwenyewe mhusika anakataa kwamba hakuna chochote ambacho kilitokea kati yangu pamoja na huyo mwamba ambaye ni Likiloze mnamsema kwamba linizagamua. Sasa baada ya kusema hivyo anasema kwamba da, mimi mwenyewe najihisi raha pale ambapo namuona Hamisa wangu na sivyo amekuwa ni mtu mwenye furaha. Kikweli moyo wangu unapata amani, moyo wangu una enjoy, napata faraja moyoni. Wasa kwamba du, hivi ni kweli Hamisa ameamua kabisa kutuonyesha kwamba hana muda tena na wanaume wa Kitanzania. Hivi alimpatapataje kwanza huyu mwanaume? Huyu hapa anauliza njia ambayo Hamisa Mobetto aliweza kumpata huyu mwanaume. Hamisa ni star.
Hamisa ni miongoni mwa mastaa ambao wana followers wengi, yani kwa upande wa wanawake Hamisa Mobetto yupo nafasi ya pili kuwa na followers wengi, wana milioni 10 plus. Mtu mwenye followers wengi kiasi hicho, maanake pia anaonwa na watu wengi sana, sio wewe tu ambao uko Tanzania au upo Kenya, hapana, kuna watu wengi ambao wanakuwa wanamfuatilia kwa sababu yeye pia anakuwa ni mkubwa, yani anakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo watu kama hawa wanafuatiliwa sana na watu wengi, ndio maana mnaona Hamisa pia ameweza kupatwa na huyu mwamba. Hatujui aliyemwanza mwenzeni nani, huenda ni Hamisa mwenyewe au ni mtu mwingine. Basi Mungu wangu, naomba hii furaha ya Hamisa isipotee katika uso wake na hata moyoni mwake jamani. Hamisa anamfurahi sana siku hizi. Wasema long live to the queen and king. Wasema kwamba wape dozi mama, wape dozi mama, wanyoshe mama, wape kila ambacho walikikosa miaka mingi sana. Walikudharau wakaona kama wewe wao ndo washindi wa hii vita, lakini kumbe hawakujua kuwa Mungu amekupangia kitu chako na wewe. Wasema hapa mume tunaye jamani, yani huyu bila ubishi ni wa kwetu kabisa. We Misa, tuwakilishe vizuri mama, fanya kila kitu ambacho una uhakika kitakusaidia na kitakupa furaha maisha yako yote. Wasema jamaa raha naona mimi Misa we, Misa wewe mama, huku mimi unaniua kidali kama kidali, mwanaume ni very very strong. Anamfanya ndugu yetu afurahie kweli kweli, yani kama mimi, yani ninavyofurahi mimi jamani. Wanyoshe mama, nilikuwa nimeenda kukojoa narudi na kutana na hii, huyu kaka anajua kukomesha wambea wa bongo. Yani kikweli amempa furaha Hamisa mpaka mimi mwenyewe nahisi furaha jamani. Kwa kwamba yani ni kama vile alijua kwamba Hamisa bana ishaga dharaulika sana. Hamisa ishaga ongelewa sana kwamba hana mwanaume ambaye anaweza akamuaddress public na akasema kwamba huyu ni mwanamke wangu. Sasa akampata, afu mwamba inaonekana si Mtanzania, kwanza si Mtanzania, alafu pia anaonekana kwamba mwamba yuko vizuri kipesa, pesa nayo. Kwa hiyo zile shida ndogo ndogo za milioni 5, milioni 200 kupewa Hamisa, basi itakuwa ni kugusa tu, dada yetu anapewa pesa, anapewa fungu la kutosha. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe umetoka hapo chini sipano, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na flavor zote sisi tutapita nazo kila wakati kuna baadaye inapoja akibesa taarifa nyingi zaidi.